Munasema tuungane ama tutengane?
In Kamukunji, Nairobi, a crowd that only compares to a political rally campaign came to listen to President William Ruto.
Tuungane tukabiliane na changamoto za Kenya. Wanasema tuungane, jameni, wanasema tuungane, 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 tuungane.
The occasion gave the head of state an ideal platform to market his memorandum of understanding signed between him and ODM leader Raila Odinga at KICC Nairobi last week.
Juzi, simuliona juzi, tumekubaliana na Mheshimiwa Raila Odinga, tukasema tuunganishe Kenya, tuache ubaguzi, tuache chuki, tuache ukabila. Kenya ni nchi moja, sisi wote ni watu wa taifa moja, with a common destiny.
On Sunday, his ex-deputy turned a fierce critic Rigathi Gachagua had pulled numbers in Kitengela, and perhaps the president and his allies had a statement of numbers to make in Kamukunji.
Hakuna mtu atawachwa nyuma, hakuna jamii itawachwa nyuma, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma.
While in Kamukunji, Ruto announced that the Nairobi River Regeneration Program will kick off in due course.
Vijana 40,000 watafanya kazi katika hii program ya Climate Works na mambo ya Nairobi River Commission. Nairobi hoye! Vijana wa Nairobi, muko tayari ama hamuko tayari?
The regeneration program will include the construction of a 60-kilometer sewer line and 50,000 housing units.
Ati wanataka waongezewe kitu? Ati wanataka waongezewe kitu? Basi nimesikia hiyo maneno, nitapanga.
At the same time, President Ruto remained defiant over his move to lift extra vetting for Kenyans who live in border counties to acquire national identification cards.
Wamebaguliwa kupata vitambulisho, wamebaguliwa kupata kazi. Wewe umesema kila Mkenya apate haki yake kama Mkenya.
Na Walomboto.
Timothy Simwa, K24 TV.
Salala.